Yes, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida, this is your boy Director Don, and of course leo nashangaa mnanionaonaje mbele ya kamera, nimezoea kuongea kutoka nyuma ya kamera, eh.
Chini ya maji.
But it is what it is. I'm here saizi tunajaribu kuongea matters, trending issues, Azimio, Kenya Kwanza, kuna maneno inaendelea pale ka vita 1 2 3 pale, and of course because they are national issues, I thought of why not, wacha nitafute mrembo, na kaniambia anakula mahali, nikasema wacha nikuje nimtafute tuongee maneno mbili tatu. Au inakuwaje?
Niko poa sana.
Aha.
Eh.
Na uliniambia last time nilichoma.
Mm. Hiyo swali sijibu tena.
But it is what it is.
Yeah.
Yes. Na so far so good. Labda you just introduce yourself to kasonge kakisonga
Mafans wa Don ama wa,
kwa mafans wa Kenya News Alert.
Kwa mafans wa Kenya News Alert, my name is Rachael Tabitha, a youth in leadership, a youth in opposition, a youth in Jeshi la Baba, and a student leader national. Yeah.
Comrade Power.
Comrade Power.
Kabisa. So jana uliongea pale kwa mkutano and I think by now watu wa Baba ni kama they are vibing na wewe sana, like wakiona umeshika mic hivi, kila mtu ako zile za I mean, why do you think unapata hiyo appreciation sana wakati you get the mic kuongea?
Mafans wa Baba, eh. I think the way I speak, because I'm able to communicate with them, I'm able to speak to the people, to tell them what they want to hear. And also, you see, when Baba gives you the microphone, like when Baba hands you over the microphone himself, it shows that there is something. So hata hiyo pia before I speak, it gives the people, our followers wa Baba, inawapea pia confidence in me. Wanasema kama Baba anampea microphone, lazima huyu kuna kitu. Yeah, so I think hiyo tu, my messaging and Baba himself giving me the microphone.
Tumekuona sana sana na Baba, but sijaiona, I mean, I saw just one photo ukisema we had a meeting with Mama. How often do you meet the first lady on the opposition side?
Ah, but the people don't know I worked for Mama Ida. I used to be her reporter in the secretariat, Raila Odinga secretariat, where Winnie was the director. I also used to do reporting for Mama Ida in such a way that everywhere she was going, I was going with her to make a report on how the event was like or whatever she went to do, but political was like, because that's my line of profession. So I've met Mama severally. I've even made dinner with Mama for Baba. Huko nyumbani Kisumu, huko Riat. I've been there severally. Mama ni kama mama yetu. Tunampenda. By the way, we go tunaendea material huko. We go for wisdom. She's very wise.
Wisdom, huh?
Yeah, so ni ile tu I don't take photos every time. Ya juzi I had a nice kitenge. So I told Mama hii kitenge lazima tu Lazima tufanye some photo.
Hii kitenge, hii luku haitaenda hivyo.
But I meet her often. She's a nice lady, but very serious. No, she's a doctor. Yeah, she's the mother of Azimio.
And perhaps, I mean, where do you get the courage ya kuongea mbele ya watu the way, unajua kuna maneno zingine unaongeanga unazitoa mpaka mimi mwenyewe niko zile za wait, is that Tabitha talking ama ni mtu mwingine ameingia ndani yake? The difference between you, the way tunaongea na wewe saizi na ukishika ile mic inakuanga tofauti sana. Where do you get that courage na hiyo uzito to do whatever you do?
Okay. Unajua, as youth, first of all, if we keep quiet, as I always insist to my fellow youth, if we keep quiet, a wrong voice will speak on our behalf. So when I get that platform and the microphone, I can only do justice to the youth by speaking up confidently whether I like it or not. Though nilisikia mtu akisema ati ile bangi inavutwa Azimio, lazima mtu apate confidence, like hiyo ideology ya Wajackoyah.
Ya bangi. So wana assume kwa rally watu wanavuta bangi.
Watu lazima wapiga kitu ndio waingie kwa stage.
Could be true, by the way. So unapata moshi inafika kwa dais. Moshi
Lakini jana watu walikuwa wametoka ibada, bangi inatoka wapi ama?
Hey, hey. Lazima wisdom ichapo, bwana. Ni ile sijui kama inachapwa, lakini lazima wisdom itembee.
So
But confidence inakuja because of the ideologies that I have, because of the mandates to represent the youth, and also when you are given the microphone with Baba in such a huge crowd, the people did not come there to waste their time. Hata si ati walikuwa idle. Those people want to hear the message that you have. So the only option that I have is to be confident enough and pass the message, not just a message, the right message.
And yesterday, Baba spoke about a lot of things, and among them that caught my ears ni about the Venezuela thing. And earlier today, I had a chit chat na your leader wa MDD. He told me, he spoke, akasema tunakujia hao watu wa Venezuela wenye wako Masai Mara. I mean, from your side, what position do you place hii story ya server?
It's unfortunate that Kenya, we are still using whites or other kind of people. I'm not a racist, but it's so unfortunate that Africa at large, to be specific Kenya, we are still relying on brains from other people. You know, the story of Venezuela being able to decide for us. A Venezuelan who decided for 8 million voters to manipulate the server, the election results, and give someone win. So I feel wachapwe. Yani wachapwe. Watandikwe. Yani hata ile yani with no mercy, something need to be done for the sake of Africa, for the sake of the coming generation. We should be able as blacks to make decisions for ourselves. We should be able as Kenyans to make decisions for ourselves because this country has come from far. Time ya Kenyatta na Oginga na the rest na kina Matiba wakipigania Kenya na Tom Mboya, and then unfortunately mtu anarudisha hiyo tabia ya wazungu ama hao watu kudecide tena kwa Wakenya. Hiyo si ni ukoloni, ukoloni ingine?
Tunarudishwa kwa ukoloni.
Ukoloni ya, kuna ukoloni mamboleo na kuna ukoloni pia kiakili. Wanaturudisha kwa ukoloni ingine yenye tutaweza kujitoa. So wao Venezuelans, mimi naweza sema kwanza wako na embassy Kenya, iko iende, okay. Si waambiwe polepole, juu hawasikii. You know the, kuna venye naweza choma, lakini kuna vile tu yani isikuwe polepole, yani
Isikuwe na
hiyo, yani si useme ndio ikuwe ni maneno yako.
Ah, sitaki kuweka maneno yangu mahali.
Ya, Lakini yani watimuliwe mbio yani. Watimuliwe mbio.
So many people are saying of late that Baba issue si server, yani issue si maisha, issue ni server anataka ifunguliwe. Sasa that's personal interest. He has his personal reasons zenye anaitia maandamano, Wakenya wakiumia.
No. I dispute that highly. No, I feel for the longest time, we all know that Baba has been fighting for people. If we check the history of Kenya, if we check story na siku kwa Saba Saba, ile tear gas Baba alikuwa anavuta huko na bado sahii anaendelea. I don't think he's doing it for himself. Baba is among the top billionaires in Kenya. He has a lot of money, a lot of money. So I don't think he still needs to come to maandamano every day to add more money. Baba ako na pesa yenye hata akiamua leo alale hadi alale kabisa forever. Anaamka tu, anaenda Dubai leo, kesho ako wapi wapi hivyo. He has the money to sustain him. So I don't think he's doing it for himself. I think he's doing it because he is one person for the time I've been with him around, is one person who cares a lot about the people, Who feels so bad when he sees things that are affecting the people. So me, I feel Baba is doing it for the cost of living. It's high, and we all know that. Wewe, for the first time in the history, bei ya chumvi imepanda. Chumvi ni kitu kidogo sana, si kitu ya kupandishwa bei. So mi Baba anafaa baki akiexist because yenyewe yetu anatetea.
Watu wataumia. So inamaanisha wewe ukisema baki akiexist inamaanisha baki akipiga hapo kwa opposition.
Whether ako opposition or ako the president, yeye akae tu, akae kwa limelight tu forever because yenyewe we cannot afford not to have Baba. Ati tuko hivi kila kitu bei iko juu, alafu Baba ati ako na huko Seychelles anapiga sherehe, unaona? Baba tu exist Kenya, ateseke na sisi ile ateseke yani na sisi wakichomeka na jua, akipigwa na tear gas na akitumentor kwa siasa na akitetea wananchi. He's not doing it for himself.
And umesema story ya kumentor kwa siasa na nikakumbuka watu wanasema he's been doing it for himself in a way yenye hataki kupatiana ukingpin, yani hataki kumentor a kingpin in from his place, number one, na kingpin mwenye ata take over if ODM, if he got out of politics today, watu wanasema hakuna mtu atarun ODM.
I think as Tabi now, if anyone who will watch this in ODM will feel offended, there is no one now who can be a kingpin now. As at now, there is no one. It's only Baba. So they should not force it.
Kuna akina Babu, kuna akina nani, akina Edwin kutoka nini, senator wa Migori.
Hapana.
Kuna
Iko sawa, lakini kingship huwezi force, Wawezi force kingship.
kuna akina Sifuna.
Walearn kwa king, yani hiyo nini hiyo, walearn from Baba. Leadership is a learning process. Walearn from Baba na wakuwe People should not complain and people should not rush.
So people should not complain in short. Do you believe that if Baba left ODM today, ODM ita collapse?
Rush it. ODM haita collapse. Baba chini ya maji anapanga kazi vibaya sana, by the way. Si ati kila kitu lazima iletwe kwa limelight, but I know kina Babu, they are very capable, kina Sifuna, they can make it, kina hao wengine unasema, but as at now Baba tu yeye ndo wacha abaki akuwe baba kwanza.
Abaki akuwe baba.
Acha akuwe baba.
Ama watu wafinywe.
Acha baba akuwe baba for now.
Baba akitoka za watu watafinywa sana. And now yesterday nani, former governor Murang'a aliongea sana, alisema saizi amekuja amejoin timu kubwa.
Oh, Mwangi.
Yes, Mwangi wa Iria.
Anasema unataka
Alisema amejoin timu kubwa. Gachagua akamuita Gachieta, hata mpatie hiyo chance ya kuongea vibaya.
atafute mahali pa kujificha. Yeah, I've seen that and I'm very happy about it. Mwangi ni principal, by the way, kama kina nani, one of the Azimio principals, kina Wajackoyah, ako hiyo league because alivie for president. So na ukiona Mwangi amejoin Baba, ameona Baba is Baba. I keep saying that even in my Twitter, like on my tweets, when I tweet I say Baba is Baba, Baba is massive. But they feel like ni kama sielewi, ni kama nimekuja kwa siasa jana, but Baba is heavy. And people will know that soon. Soon too, soon.
No, people know, people know, people know.
No, but they will soon, they'll know what I mean when I say Baba is heavy. Before tuchape hii maandamano round sita hivi tatu, people will see. Na utakuja uniambie yenyewe uliniambia Baba ni heavy. Baba ana control na watu hataki kukubali. Wale watu wengine huko wanajifanya hawaoni. Baba ana control vibaya sana.
So do you believe that from Mount Kenya now we are going to, Azimio is going to have something that is solid for that will control the other side?
Yeah, we have Mwangi, we have Kioni, we have Uhuru Unye, we have Martha, we have who? We have so many of them from
Yesterday we had two people who joined in the other side.
And but which the other side of UDA?
No, from the, like Azimio. From the mountain.
They have to, and still more are coming to join us, and Azimio will be strong. Their Azimio is very wide. You cannot compare Azimio with the Udaku movement. Yeah.
But they are still employing new members.
You know,
Ma MP wanaingia huko sana, wanataka kuwa join.
Kujoin sisi ama kuwajoin wao?
Kuwa join UDA.
Au ni watu wako na self interest. If wana feel kwenda huko it's better waende, but they should remember that the people who voted for them, they voted for them because maybe they were in ODM. So when they move to that side for their self interest or maybe to protect their bad businesses, because unajua kuna wale wanahepa ndo wasifinywe, wako biashara zingine chafu sana, unaona, so wana betray- Wasifinywe na hiyo serikali yao hiyo, so wana betray wananchi.
Wanahepa wasifinywe. Unaweza mention mtu ama?
Siwezi mention mtu because Kenya tuko na watu very petty. Najua wanafanya biashara mbaya wengi wengi, lazima waziprotect. Eh, hata wakiona nikisema wanajua ni kweli wanafanya biashara mbaya, lazima waende wajifanye fanya wako loyal.
And now
Wana betray baba. It's so sad.
And now tukimalizia, maybe Wajackoyah aliwaka. Aliwaka akasema kuna watu ni mention, nikisema mtu fulani mnasema tick, nikisema mtu fulani mnasema I mean, from your side, do you believe whatever Wajackoyah is doing in terms of kuweka watu ridho in like wafanya wakuwe watu wenye wana
Doing what other people cannot do, maybe is being confident enough to do it, because it is what we want to say maybe, but hatusemi. So yeye amekuja kama that man who will say it as it is, a truthful man, whether he is high on weed, though he said he doesn't smoke weed, but he's saying it as it is. So I think he's doing the right thing, ndo watu pia wajue you must go through the process. Wawache kuacha baba kwa maandamano peke yake, alafu tena wanakuja wakati baba ako kwa rally ametulia. Hata rally hawakuji, wanakuja tu wakati wanaona ni kama kuna benefit, benefit like maybe baba going for presidency ama tunaingia State House. Unajua tunaweza ingia State House soon, so wasingoje wakuje time tunaingia State House, wakuje tuende kwa maandamano, server ifunguliwe, to show that they were part of the people who are looking for the key, the keys to the server.
What if server itafunguliwa na mpate things are not the same?
Ai, tuko sure server ikifunguliwa kuna ukweli, ndio maana haifunguliwi saa hizi. But hii round ya pili tumerudi maandamano, lazima server zifunguliwe.
Itabidi wamefungua.
Ai, na itakuwa moto. Ai, acha tu uone. Itakuwa moto sana. Hey.
What if you are given a good deal with the other side, Kenya Kwanza?
A good deal like?
A good deal to join the government.
We cannot join the government leaving the citizens suffering. You know, the government was powerless.
No, but you're human. You're human.
We are human.
Najua unaweza patiwa deal yenye itakupiga left, right and center ikuchanganya.
No, mimi kama mwanasiasa, there are deals that I cannot sign for my political future. There are, because I need the trust with the citizens, and it can be so unfortunate if I wake up and forget the high cost of living, I forget the electoral injustice, I forget where the country has come from, because I'm a good student of history, just for millions of money. I can make those millions. In the nearest future mimi nitakuwa bilionea vibaya sana. So kuna kitu kidogo nafaa kunichanganya akili saa hizi. Hata hiyo deal ikuje kwa aje vipi nini, I don't think nothing anything can confuse me like.
Angalia kamera uongeleshe leaders wa Kenya Kwanza hapo, uambie why they should not be doing whatever they are doing, because I know Most of the things zenye wanafanya nyinyi mnakataa.
What are they doing? Kama kuropokwa ama?
Sijasema, wewe ndio umesema.
Si wanaropokwa, mi siogopi.
Okay.
Wanaropokwa na kuropokwa is not the right thing for a leader. Yani wanatumika vibaya. Unapata kiongozi ameamka leo and kitu anasema kabisa ni aibu for the upcoming generation of youthful leaders. So hao viongozi wa UDA, what I can tell you is that first of all you are mismanaging funds za serikali. Mnasema hakuna pesa but mnatumia pesa kwa vitu petty. Number two, you are making yourselves appear weak by insulting people like Baba. Wacha Baba aongee na Ruto, sio nyinyi, sio nyinyi kabisa. Na mkitumiwa ku you stopped me.
Oh, mkitumika kutukana baba, mjue siku yenu inafika. Baba is not your age. Experience wise, age wise, political wise, influence wise, hakuna mahali mnafika na yeye. So hao viongozi wa UDA naweza waambia as fellow youth, youthful leaders or even or old youth who are youth at heart, what I can tell them is that they should mind their future and they should respect the people who shaped the politics of this country, and they should focus on how the country can move forward with unnecessary fights, because they are the ones in government, of course, illegitimate government, but they should focus on making the country better. Wacha waache kupiga, tunapiga maandamano huku, wao wako huku wakipiga kampeni. Unaona, wanafaa kuwa kwa ofisi wana run the serikali. Sisi tuko Kamkunji, wako Machakos. Last time sijui wako Nyeri, sisi tuko Kilifi. Like watulie, wawache PR.
Wafanye kazi.
Wako na PR mingi.
Who is your match in Kenya Kwanza?
My match in terms of?
Yes. In terms of politics. Ni nani unaona anaongeanga mbaya, unaweza fix vibaya sana na maneno maybe na nini, mwenye unaweza tuliza boli, unamwambia tuliza bwana, tuliza boli?
My IQ doesn't permit me to focus on a person who lacks direction. I'll be intimidating my ego by trying to silence a joker. I'd rather let the joker mouth diarrhea as I do my strategies. So hakuna mtu naweza waste time yangu kwake. Nobody, nobody. Because also, let's say I'm a youth in my 20s, right? So why would I bother about a person who is on their late 30s and early 40s? I have a long way to go. They are an issue. Wao wakiwa age yangu ndo tungepambana. But mimi hatu compete, hatuko level moja. Tukicompare, niko mbali sana na wao.
Your final words to Baba?
My final words to Baba is that Baba, maandamano watu wanataka sana, yani wanataka kama maji ya kunywa mtu akiwa na kiu. So Baba, for now tupige maandamano kabisa, hata kama ni Monday to Sunday, hadi watu warudishe heshima, hadi the cost of living iko lowered, hadi server zifunguliwe, hadi Venezuelans warudi kwao, hadi Ruto ainue mikono. Mi baba anaweza mwambia tu a take care, na wale watu wamemwacha wa ODM, our discipline, twende by election if it's possible. Na tu akuwe na energy tu, a keep safe for us. Watu ni wabaya huku nje, asitrust mtu yeyote for now. Venye kulikuwa na ile suicide, ile murder, ile attempt to kill baba. Naweza ambia baba tu ajitake care yeye mwenyewe tu. Mtu anafaa kuamini saa hii ni Mama Ida peke yake, labda na watoto wake, si kwa ubaya, lakini tu asiamini watu pia na security wake labda anafaa uamini, lakini watu wengine huku nje, hata sisi Si tunampenda sana, lakini asiamini anyone.
Noma.
Rule number one, trust no one. Operate like a thug. So baba operate kama mkora tu, juu watu ni wabaya huku nje.
Asante sana.
Because we need him sana.
Thank you so much, and thank you so much for those who've been watching. I mean, And it's been a nice chit chat hapa hivi.
You're welcome.
Ni chit chat hapa inaitangwa Hiyo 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 na don't forget to follow us on every platform na Subscribe hapo.
Hiyo tu. Tete, tete. Na wanifollow.
By the way, umepata blue tick leo.
Eh, leo nimepata surprise ya blue tick Twitter.
Amepata blue tick.
Mnifollow
Na by the way ameiona tu saa hizi.
Bana, nimebambika aje. Mnifollow Twitter HE Rachael Tabitha, HE for Her Excellency, na mzoee hiyo mapema.
Ah.
Yeah. Thank.